Asilimia kubwa ya Wakenya wanasema kuwa taifa hili haliendi kwa njia sawa, wakilalamikia gharama ya juu ya maisha. Utafiti wa punde wa kampuni ya Infotrak ukiashiria kuwa asilimia 71 ya Wakenya 2400 waliohojiwa walisema kuwa kuna matatizo, huku wakilaumu ongezeko la gharama ya maisha na hata bei ya mafuta kama mojawapo ya sababu kuu.
Kurunzi ikiendelea kumulika serikali ya Kenya Kwanza, huku uongozi ukilaumiwa kwa ongezeko la gharama ya maisha. Utafiti wa kampuni ya Infotrak haukuwa na habari njema, kwani kwa mara nyingine tena asilimia kubwa ya Wakenya ikiwa ni 71 wakisema taifa haliendi sawasawa. Hata hivyo, asilimia 15 walisema Rais Ruto alikuwa anapaa vyema angani, huku asilimia 12 wengine wakiwa hawana maoni.
Wrong direction. The highest score came from Nyanza at 82%, followed by Western, which had 79%.
Kwa waliosema kuwa taifa limepoteza mwelekeo, asilimia 93 walitaja ongezeko la gharama ya maisha kama sababu ya uamuzi wao, wengine asilimia 23 wakitaja ukosefu wa ajira na wengine wakisema umaskini na uongozi duni. Walionekana kumpa Rais Ruto kongole kwa uongozi wake, walisema anaelekeza taifa pema, wakiratibu serikali kuu, amani iliyopo nchini, gharama ya maisha waliotaja kuwa ya chini, na kuwa kuwepo kwa kiongozi waliyependelea kuliwapa imani kuwa yote shwari.
The highest score came from Central at 22%, those who believe the country is headed in the right direction. And this was followed by Northeastern at 21% and Rift Valley at 19%.
Kati ya masuala waliotaka serikali kuangazia kwa haraka ni gharama ya maisha waliolalama kuwa ni ya juu mno, ukosefu wa ajira, hali ya sekta ya elimu, gharama ya kuendesha biashara, miundo misingi na pia sekta ya afya na ufisadi. Na Wakenya wakisubiri mahakama kutoa uamuzi wake kuhusu sheria tata ya fedha mwaka 2023, baadhi ya waliohojiwa walisema kuwa walielewa vyema, wakiwa asilimia 87. Walipohojiwa kuhusu yale wanaona kuwa sababu za gharama ya maisha kupanda, waliohojiwa waliorodhesha ongezeko la gharama ya mafuta, ushuru kutozwa kupita kiasi, mfumko wa bei, maamuzi mabaya ya serikali na mengineyo. Utafiti huu ulifanyika kati ya tarehe 3 na tarehe 8 Julai mwaka huu, ukijumuisha watu 2400 kutoka kaunti zote 47. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.